Yo, ukistaajabu ya walimwengu utayaona ya Musa. Leo nilikuwa na shuti zangu, akapita huyu mkaka alikuwa anatembeza vipochi. Akaniambia, Ebitoke, mimi shabiki yako sana, nimefurahi kukuona, lakini nina ombi moja tu, nataka unipake wanja kama wa kwako, nataka nijue unaupakapakaje, maana unanifurahisha sana. Nikaambia kaa chini, nikaanza kumpaka kama mnavyoona hapo. Kaka watu mwenyewe alikuwa na furaha kweli, nakwambia alikuwa amini macho yake. Basi ndo kama hivyo nimeshampendezesha kaka wa watu.
I say. Ya, leo nimekutana na bosi wangu, tajiri wangu. Ni mtu ambaye alinifanya, yani aliniinspire mimi nipende sanaa zake, yani alinifanya mimi nipende na nipende sanaa. Nilikuwa najiuliza unavaje vaje, unapakeje makeup? Leo nimepakwa live jamani, kama mnavyoona. Nimepakwa live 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 bila chenga.
Umeenjoy?
Ya, nimeenjoy.
Sawa, kwa hiyo leo utaenda hivyo kwenu?
Ya, ni sawa.
Ni sawa?
Ni sawa.
Wewe una girlfriend?
Ndiyo ninaye.
Haya basi, na hutu tupo tunauza shilingi ngapi?
Kama hichi hapa. Kama hichi
Kikubwa kikubwa, si unajua mimi na mavitu ma makeup haya.
ya ma makeup hichi hapa labda ni.
Nikamsapoti na mimi kwa kununua kapochi, mwenyewe aliniambia anatengeneza kwa mikono yake. Kiukweli ni tuzuri mno tupochi twake jamani, nikaanza kuweka tu vipodozi twangu. Yo, kwa kweli nilienjoy kumfanyia makeup I say.